Kwa sababu ya ile changamoto umesema, na umesema kweli kwamba pale sokoni hakuna maji, Mahali pale sio pasafi kwa sababu watu ni wengi na soko ni kidogo.
Hakuna.
Si ni kweli?
Ni kweli kabisa.
Watu ni wengi na soko ni kidogo.
Na soko Ni kidogo.
So tumekubaliana hii Nairobi lazima tujenge soko mpya 20 Ili tuweze kuwa accommodate wale watu wengi wanahangaika, na iwe ni soko modern, iko na maji, iko na stima, iko na mahali ambapo hata hiyo chakula yako ambayo unauza kama ni nyanya, tuwe na cold room mahali unaweza ili Ndio isiharibike.
Asante sana. Weka ikilala.
So hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, vile umesikia tumesema hii mambo, na ni vizuri kwamba watu wameanza kuelewa ile matatizo mnapitia kwamba Ile pesa mnatumia.
Sana.
So unasema ukichukua 5,000, 5,000, unatakiwa kulipa kwa muda gani?
Uambii kwa muda, unapatiwa hiyo 5,000 kabla jioni ifike umpatie 500.
Alafu kila siku
Sasa wewe ukishindwa na kurudisha hiyo kazi ya 5,000, utakuwa kila siku unampea hiyo pesa na baadaye utampea pesa yake yote.
So ulipe 500, 500, 500, Lakini mwisho umlipe ile elfu tano.
500. Ile pesa yake 5,000 yote.
Ukiendelea kukaa naye unaendelea na kulipa 500.
Unaendelea na kulipa hiyo 500.
Salala. So na hiyo ni matatizo ambayo watu wengi hawajawahi kujua ya kwamba iko shida aina hiyo, na hiyo shida sio kwa soko yenu peke yake. Tulikuwa pale Kiserian, shida ni hiyo hiyo. Tulikuwa hapa soko ya Ruaka, mambo ni hayo hayo, na ni mambo ni hayo katika masoko zote Kenya. Ukisikia Kitale, ukisikia Busia, kila soko iko na hiyo matatizo. Tumesema hivi kama serikali ya Kenya Kwanza, tutaweka hazina maalum, pesa ya serikali. Soko kama hiyo yenu, tukiungana na county government ya huyu ndugu yetu, tutakuwa na pesa pale kama ni milioni 50, milioni 50 ambayo mtakuwa mnakopa na mnalipa 5% in one year, baada ya mwaka moja.
Asante Sana. Ah, asante.
Baada ya mwaka moja. So hiyo 5,000, baada ya mwaka moja utalipa 5,000 na shilingi 250 juu yake peke yake baada ya One year.
Siku moja. One year.
Eh, baada ya mwaka moja.
Asante.
Ya, si ndio? Baada ya mwaka moja. Tunaelewana?
Eh.
Na huyu mtu ya kuja kuchukua 500 yako kila siku, hiyo 500 angechukua kila siku itakuwa pesa yako sasa.
Eh, huyo ashindwe.
Tumesema ya kwamba tukisaidia hawa wafanyibiashara wadogo na pesa ya credit, credit mzuri, tunaweza kuongeza mapato yao karibu shilingi 300, 400 kila siku. Wanaweza kuwa na faida juu ya ile faida wanapata kwa sasa.
Na faida.
Alafu jambo la mwisho ni ile cess umesema na bei ya chakula vile vile. Sisi tumesema kama serikali ya Kenya Kwanza tutahakikisha kwamba tunapunguza gharama ya chakula. Tutawasaidia wakulima wetu.
Asante.
Ile bei mnapata nayo chakula saa hii ndio muweze kuuza pale sokoni. Tutawasaidia wakulima wetu wazalishe chakula zaidi, na tuwasaidie na mbegu, tuwasaidie na mbolea, na tuwarahisishie hiyo kazi, ndio chakula ifike pale ikiwa bei nafuu.
Ikiwa na bei nafuu.
Ndio sasa mnaweza hata kuuza na nyinyi kwa bei nafuu, ndio kila mtu aweze kulisha familia yake hapa Nairobi na sehemu zingine za Kenya. Tumeelewana, Mama Ruth?
Asante. Tumeelewana, nimeshukuru.
Umeshukuru, eh? So hiyo ingine ya TV si utaniona kando? Utarudi nyumbani leo na TV.
Asante sana. Asante sana.